Mtazamaji wa Cawabe Media, yafuatayo ni matukio ya habari yenye mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Ninayekuletea matukio haya ni mimi Epifania Magingo. Tukianza na matukio ya kitaifa. Mfanyabiashara na mkazi wa Ocean Road jijini Dar es Salaam, Sajadi Dawabai amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu mashtaka matatu yakiwemo ya kugushi hati ya umiliki wa ardhi na kuwasilisha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Dawabai amefikishwa mahakamani na kusomewa kesi ya jinai namba 528 ya mwaka 2026 na wakili wa serikali Titus Aaron mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Akisoma mashtaka yake, wakili Titus amedai mshtakiwa anadaiwa kati ya Disemba 1, 1998 na Desemba 3, 1998 ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam kwa nia ya kudanganya aligushi uhamisho wa umiliki wa hati ya kiwanja namba 28676 ikidaiwa kuonyesha kwamba Taibali Dawabai alisaini wakati akijua ni uongo. Shtaka la pili pia ni la kugushi. Mshtakiwa anadaiwa kati ya Desemba mosi na 3, 1998 jijini Dar es Salaam kwa nia ya kudanganya aligushi uhamisho wa haki ya umiliki wa hati ya kiwanja nambari 28676 ikidaiwa kuonyesha kwamba yeye ni mmoja ya wakurugenzi wa Tanzania Glass Works Limited wakati akijua kuwa sio kweli. Shtaka la tatu ni kutoa hati ya uongo ambapo kati ya Januari mosi 1999 na Februari 10, 1999 ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam alitoa hati ya uongo kwa udanganyifu, yaani uhamisho wa haki ya umiliki wa hati ya kiwanja namba 28676 kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya Tanzania wakati akijua nyaraka hiyo ni ya uongo. Na sasa ni habari za kimataifa. Kutokana na maandamano yanayoendelea nchini Iran, huduma ya internet imeripotiwa kuzimwa kwa taifa zima tangu usiku wa kuamkia leo, hali iliyosababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi na familia zilizo nje ya nchi. Shirika la ufuatiliaji wa mtandao NetBlocks ilithibitisha mapema alfajiri kuwa Iran imekuwa offline kwa zaidi ya saa 12 na kwamba upatikanaji wa internet nchini humo umeshuka hadi takribani 1% ya matumizi ya kawaida. Kutokana na hatua hiyo, Wairani wengi wanaoishi nje ya nchi wamesema wanashindwa kuwasiliana na ndugu zao, huku wengine wakieleza kuwa hata simu zao za mezani hazipatikani. Takwimu za NetBlocks zinaonyesha kuporomoka kwa kasi kwa upatikanaji wa internet kuanzia jana jioni. Hii si mara ya kwanza kwa mamlaka za Iran kuchukua hatua kama hii, kwani serikali imekuwa ikizuia au kukata intaneti mara kwa mara nyakati za misukosuko, ikitoa sababu za kiusalama au kudai kuwepo kwa mashambulizi ya kimtandao. Tukio kama hilo lilitokea pia wakati wa vita vya siku 12 kati ya Irani na Israel hapo mwaka jana. Aidha, kumbukumbu za kimataifa zinaonyesha kwamba zaidi ya waandamanaji 100 waliuawa mwaka 2019 wakati wa kuzimwa kwa internet, tukio lililotokea baada ya maandamano yaliyochochewa na ongezeko la bei ya mafuta. Na tukielekea kwenye michezo na burudani, rais wa klabu ya Yanga ameonekana katika uwanja wa ndege wa Uganda, hali iliyozua gumzo kubwa miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka la Afrika Mashariki. Wengi wanatafsiri uwepo wake huo kama ishara ya wazi ya kufuatilia kwa karibu dili la kiungo mshambuliaji Allan Okello ambaye anahusishwa vikali na kujiunga na Yanga. Taarifa zinaeleza kuwa Yanga iko katika hatua za mwisho za mazungumzo na pande husika, huku uongozi ukionekana kuchukua jukumu binafsi kuhakikisha dili hilo linafikia tamati kwa mafanikio. Hatua ya rais kusafiri mwenyewe inaonyesha uzito na umuhimu ambao klabu inaupa usajili wa Okello. Iwapo dili hilo litakamilika, Allan Okello anatarajiwa kuongeza nguvu mpya kikosini na hasa katika eneo la kiungo, huku mashabiki wa Yanga wakiendelea kusubiri kwa hamu tamko rasmi kutoka klabuni. Mwisho wa matukio ya habari kutoka hapa Cawabe Media. Tafadhali endelea kufuatilia chaneli zetu kwenye mitandao ya kijamii kwa habari na vipindi mbalimbali. Mimi naitwa Epifania Magingo.